Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimeamua kuja mbele yenu kwa ajili ya kusomesha dini hii ya Kiislamu, na insha Allah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya tunayosomesha yote yawe ni yenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu na wakiniuliza maswali hasa katika grupu langu la WhatsApp kama shekhe, hivi tu hebu tufundishe dua au tufundishe kombe la ufahamu, kuongeza ufahamu, maanake ufahamu wetu umekuwa mzito sana, ufahamu wetu umekuwa mdogo sana. Hebu tuandalie kombe la kuongeza ufahamu, angalau na sisi tupate kufahamu. Inshallah nikasema nitakuja kutoa video ili watu wote wapate faida, wale watu ambao ufahamu wao ni mzito, awe ni mtoto wako, awe ni mdogo wako, awe ni mkeo, au awe ni mumeo, au hata wewe mwenyewe, kama ufahamu wako ni mzito sana na unataka mambo yaende vizuri sana, basi insha Allah fanya hivi nitakavyokuelekeza. Tayib, chukua zafarani nyekundu. Chukua zafarani nyekundu, hii inauzwa katika maduka madawa ya kisuna. Ukimwambia nipe zafarani nyekundu anakupa, sijui shilingi 2000, 3000, 2500, humo humo, haifiki hata 5000. Ukishapata zafarani nyekundu, chukua maji lita 1.5 kwenye chupa ile ya maji ile, kisha tia zafarani kidogo mle katika yale maji, itajichanganya yenyewe yale maji, itakuwa mekundu. Ikishafanya hivyo, soma alam nashrah laka sadrak mara 100. Ile kombe yale maji utasomea alam nashrah lak sadrak mara ngapi? Mara 100. Lakini hakikisha kila unaposoma mara moja, ukifika fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, pale utaparudia mara 7. Narudia tena, si unasoma alam nashrah mara 100, lakini kila ukisoma mara ya kwanza ukifika fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hapo unaparudia mara 7. Kwa unasoma mara moja, ukifika hapo unaparudia mara 7, unasoma mara pili, ukifika hapo unaparudia mara 7 mpaka zitimie 100. Alam nashrah. Unasomea ile maji tena umeweka hapa au umeweka mbele yako hapo kama kwenye bakuli, kisha unasomea yale maji mara 100. Kisha baada ya hapo, mtu ambaye ufahamu wake ni mgumu sana, uko mbali sana, kumbukumbu hazipo sana, kumbukumbu hazipo, basi maji yale atakuwa anakunywa na mengine atakuwa anajipaka kichwani mwake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakuwa anafanya hivyo kwa muda siku 15 mpaka siku 21. Siku 15 mpaka siku 21. Mfano maji yale yameisha, anaweza kafanya mengine. Maji yale yakiisha, anaweza kafanya mengine pia kwa muda wa siku 21. Basi nafikiri ufahamu wake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mzuri na atafahamu vizuri sana. Hili ni kombe ambalo nimeliandaa kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwamba shekhe, tuandalie kombe la kuongeza ufahamu. Na mimi niko nasiba nikatoa video hii ili watu wapate faida kubwa kama hizi inshallah. Tumombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada mimi isipokuwa tu usisahau kufuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho kwa sababu vina faida kubwa sana. Namba zangu za WhatsApp zapo, nitumie SMS nikunge kwenye group ili upate faida kubwa kama hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.